Baba yetu wa mbinguni,
And what a privilege that is.
na hiyo ni fursa ya ajabu sana.
I want you now to come with me to the Word.
Nataka sasa tuende pamoja katika neno la Mungu,
And if you will, please open your Bibles to James chapter 4.
na fungua pamoja nami Biblia yako katika kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 4,
And we will read verse 8.
na tutasoma mstari ule wa 8, Yakobo 4:8.
James chapter 4.
Waraka wa Yakobo mlango wa 4.
Let me get there quickly, please. I had not been. James chapter 4, verse 8, the word reads, "Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded."
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Heavenly Father, I pray that you bless your word in the hearing of your people.
Baba, ninaomba ulibariki neno lako watu wako wanapolisikia.
Help us to deliver this word in the power and in the revelation and inspiration of the Holy Spirit.
Tusaidie Bwana kulihubiri neno lako katika nguvu na ufunuo wa Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I want to share with you a message that I have entitled this morning, Divine Proximity.
Nataka nishiriki pamoja nanyi leo ujumbe ambao nimeupa kichwa cha habari, ukaribu na Mungu.
Divine Proximity.
Ukaribu na Mungu.
We have declared this year, 2026, to be the year of divine connection for us.
Tumeutangaza mwaka huu wa 2026 kwamba ni mwaka wa muunganiko wa kiungu kwetu.
That we are going to pursue divine connection on four levels.
Kwamba tutakwenda kutafuta muunganiko wa kiungu katika maeneo manne.
Connection to God,
Muunganiko na Mungu,
connection to people,
lakini muunganiko na watu,
connection to opportunities,
lakini pia muunganiko na fursa,
and connection to God's purpose for our lives.
lakini pia muunganiko na kusudi la Mungu katika maisha yetu.
And all this to the glory of God.
Na yote haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And we are still on this first level, connection to God.
Na bado tuko katika eneo hili la kwanza, muunganiko na Mungu.
And today I want us to consider staying in divine proximity.
Na leo nataka tuangalie huu ukaribu na Mungu
And staying in that proximity.
na kukaa katika ukaribu huo,
Living in that proximity.
kuishi katika ukaribu huo na Mungu,
Moving and walking in that proximity.
kutembea na kuendelea katika ukaribu huo na Mungu.
And that means intentionally drawing near to God as a way of maintaining personal connection with Him,
Na hiyo ikiwa na maana kwamba tukiendelea kukua na kudumu kwa Mungu kama namna ya kuendelea kuwa na muunganiko na yeye,
and therefore enjoying His manifest presence in your life.
na hivyo kufurahia ule udhihirisho wake katika maisha yako.
So as we consider divine proximity,
Kwa hiyo tunapoangalia huu ukaribu wa kimungu,
we are saying that divine proximity is where faith moves beyond theory
ni pale ambapo tunasema imani inaenda zaidi ya nadharia iliyopo
to become an encounter with God.
ili kuweza kukutana na Mungu mwenyewe.
Christian life is about divine encounters.
Maisha ya Kikristo ni kwa habari ya kukutana na Mungu.
And God is not calling His people into shallow religion.
Na wala Mungu haiti watu wake kuja tu kuwa watu wa dini.
God rather is calling us into living in experiential fellowship with Him.
Lakini Mungu anatuita ili tuweze kuishi tukiwa na ule uzoefu wa kukutana na yeye mwenyewe Mungu.
And therefore, divine proximity is the sacred believers have
Kwa hiyo Ule ukaribu wa kimungu ni ile hali ambayo muamini anakuwa nayo,
especially those who hunger for the tangible presence of God in their lives,
hasa wale ambao wana njaa na uonekano wa Mungu dhahiri katika maisha yao,
and those who respond to the invitation of God with hearts that are totally surrendered to Him.
na wale ambao wanaitikia ule wito wa Mungu wakiwa na mioyo ambayo kwa ujumla imetolewa kwa Mungu.
So as we pursue this subject today, divine proximity,
Kwa hiyo tunapoendelea na somo hili la ukaribu na Mungu,
there are a couple of points I would like to highlight and share with you.
kuna mambo kadhaa ambayo ninataka niyalete mbele yako.
And the first is this.
Na la kwanza ni hili:
We are created for nearness.
tumeumbwa ili kuwa na ule ukaribu,
Nearness to God.
ukaribu na Mungu.
The biblical story begins with humanity walking in fellowship with God.
Na habari ya Biblia inaanza kwa binadamu akionekana anatembea akiwa na ushirika na Mungu.
Let's consider Genesis chapter 3, verses 8 through 10.
Tusome katika Mwanzo mlango ule wa 3, Mwanzo 3
And 8, verse 8.
mstari wa 8, Mwanzo 3:8.
And they meaning Adam and Eve, heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Then the Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?"
Kisha wakasikia, na hii ikiwa na maana ya Adamu na Hawa. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Well, you can stop there. When God created our first parents, Adam and Eve,
Mungu alipoumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa,
He placed them in a very beautiful garden,
aliwaweka katika bustani nzuri sana, bustani ya Edeni.
the Garden of Eden. And God used to visit them.
Na Mungu alikuwa anawatembelea.
The Bible says in the cool of the day.
Biblia inasema wakati wa jua kupunga,
That probably means sometime late in the afternoon.
hiyo ikiwa na maana pengine wakati fulani wa mchana kuelekea jioni,
And God would have a fellowship with them.
Mungu alikuwa na ushirika nao.
And that continued until Adam and Eve rebelled against God.
Na hiyo iliendelea hivyo mpaka pale ambapo Adamu na Hawa walimuasi Mungu,
And their sin broke that fellowship that they enjoyed with God.
na ile dhambi yao ikavunja ule ushirika ambao walikuwa wanaufurahia na Mungu.
So the biblical story begins with humanity walking with God.
Kwa hiyo habari ya Biblia hii inaanza na mwanadamu akiwa anatembea na Mungu,
And it culminates with God dwelling among his people.
na inaendelea katika ujumla wake kuonyesha pale ambapo Mungu anakaa katikati ya watu wake.
I mean, the end of the biblical story shows us God dwelling among his people.
Na mwisho wa hii hadithi ya Biblia inaonyesha Mungu akiwa anakaa katikati ya watu wake.
The Bible says in Revelation chapter 21, verse 3,
Biblia inasema katika Ufunuo 21 mstari wa 3,
"And I heard a loud voice from heaven saying, Behold, the tabernacle of God." Other versions say the dwelling of God. The tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself will be with them and be their God.
nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
The history of humanity on the face of planet Earth as we know it begins with being in proximity with God.
Na historia ya mwanadamu katika dunia hii kama tunavyoifahamu inaanza kwa mwanadamu akiwa karibu na Mungu,
And it ends with humanity finally being In proximity with God forever and ever and ever.
Na inaishia pia kwa mwanadamu akiwa tena karibu na Mungu milele na milele.
So this continuity reveals that closeness with God is neither incidental nor optional.
Kwa hiyo mwendelezo huu unaonyesha kwamba ule ukaribu na Mungu sio jambo tu la bahati au kama la ajali hivi,
Rather, it is central to redemption.
lakini ni jambo ambalo ndio katikati kiini cha ukombozi.
The whole redemption story is about humanity being with God.
Na hadithi nzima ya ukombozi ni kwa habari ya mwanadamu kuwa na Mungu.
In fact, it is all about humanity that has walked away from God, being restored back to God.
Kimsingi inaelezea habari ya mwanadamu ambaye ameenda mbali na Mungu, lakini sasa anarejeshwa tena kuwa karibu na Mungu.
God reveals himself as a God who desires to dwell among his people.
Mungu anajifunua kama Mungu ambaye ana shauku ya kukaa miongoni katikati ya watu wake.
From the fire that fell on Mount Carmel to the rushing mighty wind in the upper room, we see a God who makes his presence known.
Tunaona hata wakati walipokuwa katika kile chumba cha juu, tunamwona Mungu ambaye anakaa katikati ya watu wake.
God wants to have us continually dwell in his presence,
Mungu anataka sisi tuendelee daima kuwepo katika uwepo wake,
within his divine proximity.
katika ule ukaribu na uungu wake.
And the tragedy of many believers is not that God is distant,
Na janga la waamini wengi sio kwamba Mungu yuko mbali,
but that they have learned to live comfortably without the awareness of the nearness of God.
lakini kwamba wamejifunza kuishi tu wakijisikia vizuri bila kuona ule ukaribu na Mungu.
Ngoja niseme hivi.
Let me say this.
As a believer in God,
Kama mwamini katika Mungu,
finding yourself being far from God for whatever reason
ukijikuta uko mbali na Mungu kwa sababu iwayo yoyote,
should cause your spirit to become so restless
hiyo inatakiwa ifanye roho yako isitulie
that the only place it can rest again is when you go back into the presence of God.
hivi kwamba mahali pekee inaweza tena ikapata utulivu ni pale utakaporejea kwa Mungu wako.
One of the early church fathers by the name of Saint Augustine once said,
Mmojawapo wa mababa wa kanisa wa mwanzo kwa jina la Mtakatifu Agustino alisema,
and this he says addressing God,
na anasema hivi akisema kwa Mungu,
he said, "You have created us for yourself, O God, and our hearts will never rest until they find rest in you."
anasema kwamba Bwana, umetuumba sisi kwa ajili yako na mioyo yetu haitatulia mpaka itakapopata utulivu kwako.
Nothing else should give rest to your soul except the presence of God.
Kitu chochote kingine kisikupe utulivu nafsini mwako isipokuwa katika uwepo wa Bwana.
And so I pray this morning in the name of Jesus.
Kwa hiyo naomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu,
If for some reason you find yourself away from God,
kama kwa sababu yoyote ile unajikuta kwamba uko mbali na Mungu,
I pray that your spirit will be so agitated, your heart will become so restless until you go back to the presence of God.
ninaomba kwamba ukose utulivu wa nafsi yako moyoni mpaka pale utakaporejea kwa Mungu.
Heaven is still always echoing this invitation, draw near.
Mbingu saa zote zipo zikikuita uje urejee.
And friends, distance from God is not geographical, it is spiritual.
Na rafiki zangu, kuwa mbali na Mungu sio swala la kijiografia, lakini ni swala la kiroho.
And whenever the heart drifts away from God, God always calls it back into communion with Him.
Na pale ambapo moyo unaenda mbali na Mungu, mara zote Mungu anauita ule moyo urejee katika ushirika na yeye.
God is constantly calling, Adam, where are you?
Mungu anaendelea kuita Adamu, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Do you think God didn't know where Adam was?
Je, unadhani kwamba Mungu hakujua Adamu yuko wapi?
Because by this time he was calling them, Adam was hiding behind the bushes,
Kwa sababu wakati huu anamuita Adamu alikuwa amejificha kwenye vichaka,
hiding from the presence of God.
akijificha dhidi ya uwepo wa Mungu,
And God was seeing him.
na Mungu alikuwa anamuona,
But still he asked him, where are you?
lakini bado Mungu anamuuliza uko wapi?
In essence, God was reminding Adam,
Kimsingi Mungu alikuwa anamkumbusha Adamu
you are out of place.
kwamba wewe umeshatoka mahali nilipokuweka,
You are out of my proximity.
umetoka katika uwepo wangu, karibu na mimi.
Where you are now is not where you're supposed to be.
Hapo ulipo sasa sipo unapotakiwa kuwepo.
Come back to your rightful place.
Njoo, rejea mahali pako sahihi,
And that is in fellowship with me.
na hiyo ni katika ushirika na mimi.
And I believe this morning God is asking many of us, where are you?
Na asubuhi ya leo Mungu anatuuliza wengi wetu, mko wapi?
Where you are is not where you're supposed to be.
Pale ulipo sipo pale unapotakiwa uwepo.
What you're doing is not what you're supposed to be doing.
Kile unachofanya sicho kile unachotakiwa ufanye.
Come back to the presence of God.
Rejea katika uwepo wa Mungu.
Come back to a connection with Him.
Rejea katika muunganiko na yeye.
Sin disconnects us from God.
Dhambi inatutenga na Mungu,
But God is always calling us back to connection.
lakini Mungu mara zote anatuita turejee, tuunganike na yeye.
It's like God is saying, you have been unplugged from me, but I want you to be plugged back in.
Ni kama vile Mungu anasema kwamba umeshaondolewa kwangu na sasa nataka nikurejeshe kwangu tena.
Because a device that is unplugged from the source cannot function.
Kwa sababu kifaa chochote kwa mfano cha umeme ambacho kimetolewa pale kwenye muunganiko na umeme hakiwezi kufanya kazi.
Your life can only function as God meant it when you are connected to Him.
Maisha yako yanaweza tu kufanya kazi vile ambavyo Mungu amekusudia pale ambapo umeunganishwa na Mungu.
So in the scripture that we have read, we see James presenting to us both an invitation and a promise.
Kwa hiyo katika maandiko ambayo tumesoma tunaona Yakobo akitualika katika mwaliko huo na akituonyesha hiyo ahadi.
Basically, when believers take deliberate steps toward God,
Na mwamini anapochukua hatua ya kumwelekea Mungu,
God responds with His manifest presence.
Mungu anajibu kwa kuonyesha ule udhihirisho wake, uwepo wake.
So we have a God whom we can approach anytime, any place.
Kwa hiyo tunaye Mungu ambaye tunaweza tukamwendea wakati wowote na mahali popote.
In other words, the door into the presence of God is never closed.
Kwa maana nyingine, mlango wa kuenda katika uwepo wa Mungu kamwe haujafungwa.
Because God always wants us near Him, close to Him.
Kwa sababu Mungu mara zote anatutaka tuwe karibu na yeye.
Because He created us for nearness.
Kwa sababu alituumba ili tuwe karibu na yeye.
That we always be near to Him.
Hivi kwamba mara zote tuwe karibu na yeye katika uwepo wake,
In His presence. Within the sphere of His proximity.
katika eneo la uwepo wake na ukaribu wake.
So my point number one this morning was we are created for nearness.
Kwa hiyo jambo langu la kwanza asubuhi ya leo ni kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kuwa na ukaribu na Mungu.
The second point,
Na jambo la pili,
we are given an invitation to draw near to God.
tunapewa mwaliko wa kumkaribia Mungu, tuwe karibu naye.
Draw to God.
Mkaribieni Mungu.
And I'm calling you this morning to draw near to God.
Na ninakuita asubuhi ya leo umkaribie Mungu.
The phrase draw near conveys intentional movement.
Na sentence hii ya kumkaribia Mungu ina maana kwamba unafanya jambo la makusudi, mwendo wa makusudi wa kumwelekea Mungu.
Make a deliberate and an intentional decision to get up from where you are and begin a movement that is Godward.
Na maana yake ufanye jambo la makusudi kutoka pale ulipo, upige hatua kumwelekea Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Spiritual intimacy with God, friends, does not just happen.
Na ule ukaribu wa kiroho na Mungu hautokei tu.
It doesn't happen or occur passively.
Hautokei tu hivi hivi.
Spiritual intimacy with God requires pursuit.
Na ule ukaribu wa kiroho na Mungu unahitaji kuufanyia kazi, kuuendea.
We need to pursue our relationship with God.
Ni lazima tuutafute, tuuendee.
Tena kwa bidii, sio hivi hivi, kufanyia kazi, kuendea, kupata, kuwa pale kwa bidii.
And we must make that move towards him a diligent move.
Hebu mwambie jirani yako, mtafute Mungu kwa bidii. Shindilia hiyo bidii kwa ile intonation ya Kisukuma, kwa bidii.
Diligently.
Hallelujah. We need to pursue God.
Unahitaji kumwendea Mungu.
That's how we come close to Him.
Na hivyo ndivyo tunavyokuja kumkaribia yeye.
Jeremiah 29 verse 13 says, you will seek me and find me when you seek me with all your heart.
Yeremia 29:30,
Nanyi mtanitafuta, nanyi mtanipata, mkinitafuta kwa moyo wenu wote.
when you seek me with all your heart.
Vijana mna lugha yenu siku hizi kwa mitaani, mazima mazima yani.
The young people have their language in the street, the whole of you.
Not half half,
It's not sio nusu nusu,
but full full.
but full, the whole of you.
If that is proper English. Seek God full full, not half half.
Mtafute Mungu mzima mzima, sio nusu nusu.
Hallelujah.
Hallelujah.
God wants you full full, not half half.
Mungu anakutaka wewe mzima mzima, sio nusu nusu.
Sio ule mwendo wa leo niko kwa Mungu, kesho niko kwa mimi. We acha kwa mimi.
It's not that practice of today I am with God and tomorrow I am somewhere else. No.
Hebrews chapter 10 verse 22 says, let us draw near with a true heart in full assurance of faith.
Waebrania 10:22, tumkaribie kwa moyo wa kweli na uhakika wa imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Friends, I will repeat.
Rafiki, nitarudia.
Divine proximity must be pursued.
Ukaribu na Mungu ni lazima ufanyiwe kazi, ni lazima uendee.
So I may ask you this morning,
Kwa hiyo ninaweza kukuuliza asubuhi ya leo,
what is your level of connection with God?
kiwango chako cha muunganiko na Mungu kikoje?
Are you drawing near to God daily or only seeking Him in crisis?
Je, kila siku unamwendea Mungu, kumkaribia Mungu, au unamtafuta tu wakati unapopatwa na majanga?
Are you cultivating His presence or merely knowing about it?
Je, unaendelea kufanyia kazi ule uwepo wake au tu unaujua tu?
I continue to emphasize spiritual depth never happens accidentally. It is the fruit of deliberate pursuit.
Ninaendelea kusisitiza kwamba kina chako cha kiroho hakitokei tu, lakini ni zao la kutafuta, la kufanyia kazi.
Mtafute Mungu kwa bidii nawe utamuona, maana anapatikana.
Seek God diligently and you will see him because he is available.
Point number 3.
Na jambo la tatu,
Spiritual hunger.
njaa ya kiroho.
The invitation to divine proximity requires spiritual hunger.
Mwaliko wa ukaribu na Mungu unahitaji njaa ya kiroho.
A maintained connection with God requires spiritual thirst and hunger.
Ile hali endelevu ya muunganiko na Mungu unahitaji njaa ya kiroho.
To draw near to God
Kumkaribia Mungu
is to move intentionally toward God with expectation.
ni kwenda kwa makusudi kumwelekea Mungu ukiwa na matarajio.
There must be that element of intense expectation,
Ni lazima kuwe na ile hali ya matarajio makubwa,
because God satisfies a thirsty heart, a hungry heart, an expectant heart.
kwa sababu Mungu anaupa haja yake ule moyo ambao ni wenye njaa, ule moyo unaotarajia.
Casual seekers rarely experience the depth of God's presence.
Wale ambao mara zote wanaendelea kumtafuta Mungu huwa wanafikia kina cha uwepo wake.
I rather say casual seekers do not experience, or if they do, not quite often, they experience the depth of the experience of God.
Wale watu ambao wanamtafuta tu Mungu katika hali ya kawaida kawaida hawafikii kile kina, na kama wakikipata sio kile kina halisi cha kiungu ambacho Mungu anahitaji wawe nacho.
It is the hungry that are filled.
Ni wale wenye njaa ndio wanaojazwa.
The Bible says in Matthew chapter 5, verse 8,
Na Biblia inasema katika Mathayo 5:8,
Jesus declares,
Yesu anasema
"Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled." Matthew 5:8.
Mathayo 5:8,
Matthew 5, chapter 5, verse 8. Verse 8. Heri wenye moyo
heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
safi.
Clean heart, pure heart.
A heart that prepares the environment conducive for God's dwelling.
Moyo ambao unaandaa mazingira ambayo yanasababisha uwepo wa Mungu ukae ndani yake.
They will be filled with the presence of God.
Watajazwa na uwepo wa Mungu.
And once you are filled with the presence of God,
Na unapokuwa umejazwa na uwepo wa Mungu,
the presence of God satisfies you,
ule uwepo wa Mungu unakuridhisha,
because it will give and provide for you all that you need
kwa sababu utakupa yale yote ambayo unayahitaji.
to be fulfilled.
Yale yote ambayo unahitaji uyapate.
Friends, listen to this.
Rafiki, sikiliza hili.
Spiritual hunger attracts divine visitation.
Ile njaa ya kiroho inaita ule mtembeleo wa kimungu.
Spiritual hunger and thirst attracts divine visitation.
Ile njaa na kiu ya kiroho inasababisha ule uungu uje kwako.
When you hunger and thirst after God,
Unapokuwa na njaa na unapokuwa na kiu ya Mungu,
it is most likely that God will visit you.
kwa hakika Mungu atakutembelea.
And once God visits you, you will never remain the same.
Na unajua Mungu akikutembelea hutabaki kama ulivyokuwa.
Your circumstances will never remain the same.
Hali zako hazitabaki vile zilivyokuwa.
On the day of Pentecost, the disciples were not passive observers.
Na siku ile ya Pentekoste wale wanafunzi hawakuwa watazamaji tu.
They were united in prayer,
Walikuwa wameunganika pamoja katika maombi,
waiting in anticipation.
wakiwa wanasubiri kwa matarajio.
And suddenly God responded with power.
Na ghafla Mungu akaja kwa nguvu.
The Holy Ghost descended upon them
Roho Mtakatifu akawashukia,
because they were waiting on God with expectation.
kwa sababu walikuwa wanamsubiri Mungu wakiwa na matarajio.
And God visited them.
Na Mungu akawatembelea.
And once they had that divine visitation,
Na pale walipouona ule uwepo wa Mungu umewashukia,
they were never the same.
hawakubaki vile walivyokuwa.
They were turned into completely different people.
Walibadilishwa wakawa watu tofauti kabisa.
Saints, when the church becomes desperate for God,
Watakatifu, kanisa linapokuwa linamtafuta Mungu, Mungu anajifunua mwenyewe.
God reveals himself. But the question is, do we still thirst for his presence?
Lakini swali ni hili: je, bado tunayo kiu yake?
Or maybe we have settled for religious routine.
Au pengine tumeshatulia tukifuata taratibu zetu za kidini?
We must cultivate an intense Spiritual hunger for God.
Ni lazima tuendelee kuhakikisha kwamba tunayo ile njaa ya kiroho kwa ajili ya Mungu.
Point number 4, and this is the promise.
Na jambo la nne, na hii ni ahadi,
God responds to pursuit.
Mungu ana mwitikio wa Mungu kwa ile wewe kumwendea.
Draw to God.
Mkaribie Mungu, mtafute Mungu, mtafute yeye,
Pursue Him. Seek Him. Move toward Him.
mwendee yeye Mungu,
And He will respond by drawing near to you.
na yeye mwitikio wake ni kukukaribia wewe.
I once read a book by an American author by the name of Dick Cheney.
Niliwahi kusoma kitabu kilichoandikwa na mwandishi mmoja wa Kimarekani anayeitwa Dick Cheney.
Is it? No, no, no. Not, no, no, no. Dick Cheney was the vice president.
Hapana, sio Dick Cheney, huyo alikuwa makamu wa rais.
He's also Cheney, but I have forgotten the other name. Anyway, let's just say Cheney.
Huyo mtu naye anaitwa Cheney, lakini jina lingine la mwanzo silikumbuki.
The book is entitled, The God Chasers.
Na kitabu kina kichwa cha habari kinachosema watu wanaomtafuta Mungu, wanaomkimbilia Mungu,
Wanaomfukuza Mungu.
wanaomfukuza Mungu.
Yeah, and it's like God is on his way going wherever he is going, and you want him so much, you are running after him, you are chasing him to grab him.
Ikiwa na maana kwamba ni kama vile Mungu yuko safarini anaelekea mahali fulani, halafu kwa sababu unamtafuta unamkimbilia kumfuata.
And he uses the illustration of a father playing hide and seek with his little son.
Na anatumia kielelezo cha baba akicheza ule mchezo wa kujificha, halafu unatafuta baba na mtoto wake wanacheza mchezo huo.
So he says, get this picture
Kwa hiyo anasema hem, chukua picha hii
of what God does to us when we pursue him.
kwa habari ya kile ambacho Mungu anakifanya kwetu pale tunapomkimbilia.
It's like a father playing hide and seek with his son.
Ni kama vile baba anacheza ule mchezo wa kujificha na kutafutana yeye na mtoto wake.
The father is hiding so that the son can find and grab him.
Sasa baba amejificha mahali ili mtoto amtafute ampate.
So the father would hide behind the couches,
Kwa hiyo baba atajificha nyuma ya sofa,
behind the cardboards, behind the fridge.
atajificha nyuma ya friji, nyuma ya kabati.
And the son is moving, looking for the father so he may grab him.
Halafu sasa mtoto anakimbia, anaenda anamtafuta baba yake ili amkamate, amkumbatie.
And then all of a sudden,
Halafu
the father sneaks behind the son
ghafla baba anatoka, halafu anarudi nyuma ya mtoto,
and grabs him and lifts him up.
halafu anamnyanyua mtoto wake, anamshika, anamnyanyua juu,
And they would be laughing with joy.
halafu wanacheka kwa furaha.
So the chaser becomes the caught.
Kwa hiyo sasa yule anayefukuza ndiye anayekamatwa.
Ngoja nikwambie, tunapomtafuta Mungu sio sisi tutakaompata Mungu.
Let me tell you, when we seek God, we are not the ones who will find God,
Mungu ndiye atakayetupata.
but it's God who will find us.
Kwa sababu tunapoelekeza mioyo yetu kumtafuta yeye,
Because when we direct our hearts in seeking Him,
tunajiweka kwenye nafasi ya kupatikana kwake,
we put ourselves in a position to be available to Him,
na hivyo yeye atatukamata na kutufunika ndani ya uwepo wake.
and that's how He will grab us and cover us with His presence.
Mtafute Mungu ili Mungu akupate.
Seek God, seek God so that God can find you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Are you getting this idea?
Je, unapata wazo hili?
We have this spiritual cliche, and I am guilty of using it too.
Unajua tuna hii hali ya kiroho ambayo ninajisikia na mimi ninajisikia hatia ya kutumia hali hii.
Even in this preaching, I have already said that many times,
Hata katika mahubiri hapa nimesema hili jambo mara nyingi
that we seek God,
kwamba tunamtafuta Mungu,
that we are the seekers.
kwamba sisi ndio tunaomtafuta Mungu,
The truth is quite the opposite.
lakini ukweli ni kinyume chake.
God is the seeker.
Mungu ndiye anayetutafuta.
God seeks us.
Yeye ndiye anayetutafuta sisi.
For God so loved the world that he sent his only begotten Son.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
It's God who is seeking us.
Ni Mungu ndiye anayetutafuta.
What we actually do in what we call we are seeking him
Kile ambacho kimsingi tunachokifanya pale tunaposema kwamba tunamtafuta
Is that we are merely positioning ourselves right so he may find us.
Ni kwamba tu tunajiweka mahali sahihi ambapo yeye atatupata.
Is that idea clicking?
Je, hilo linaeleweka?
So mtafute, lakini kiukweli yeye ndiye anayekutafuta.
So seek him, but the truth is that he is the one seeking you.
Yeye ndiye aliyekuja kwenye bustani. Adam, uko wapi?
He is the one who came to the garden and asked the Adam, where are you?
He knew where Adam was.
Alijua Adam yuko wapi.
Lakini kama alikuwa anamshtua Adam.
But it's like he was asking Adam.
Kwenye enzi zile tunapiga mahesabu, alikuwa anamwambia Adam, umekula tangent.
In those times when we were doing some mathematics, you say Adam has taken tangent.
You have veered off the straight line.
Umechepuka, umeenda njia tofauti na ile unayotakiwa kwenda nayo.
Rudi kwenye reli.
But just come back to the highway.
Kwa sababu utakutana na mimi kwenye reli, sio kwenye vichaka.
Because you will meet with me in the highway, not in the bushes.
Mwambie jirani yako rudi kwenye reli
Just tell your neighbor, come to the highway so that you can meet God.
ili ukutane na Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Does it make sense?
Je, hilo linaleta mantiki?
So God responds to our pursuit.
Kwa hiyo Mungu anaitikia ile hali ya sisi kumtafuta.
Anasema mkaribie Mungu.
He says, come close to God, draw near to God.
Alafu it's like wewe unapoanza hizo jitihada za kumkaribia, ghafla yeye anakukaribia.
And it's like when you start the effort to draw near to him, immediately, suddenly he draws near to you.
Draw to God and he will draw to you.
Mkaribie Mungu naye atakukaribia.
He will draw near to you.
Atakukaribia wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
James is not saying that God might draw near. No, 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 no. He states it with a certainty. He shall, he will draw near to you.
Yakobo hasemi kwamba pengine Mungu atakukaribia. Hapana, analizungumza kwa uhakika kabisa kwamba Mungu atakukaribia.
And this reveals something profound about the nature of God.
Na hii inafunua jambo kubwa sana kwa habari ya asili ya Mungu.
And it is this: God is responsive to our pursuit of him.
Hiyo ikiwa na maana kwamba Mungu huitikia ile hali ya sisi kumtafuta.
When a believer takes a step toward God,
Mwamini anapochukua hatua ya kumwendea Mungu,
mercy rushes forward to meet him or her.
fadhili zinamkimbilia kukutana naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
The goodness of the Lord will overtake you
Wema wa Mungu utakutangulia
the moment you begin to seek him.
pale tu utakapoanza kumtafuta.
Because you are really not the catcher. He is the catcher. He will catch you.
Kwa sababu wewe hasa sio unayemkamata, lakini yeye ndiye anayekukamata na atakukamata.
Remember the story of the prodigal son in Luke chapter 15?
Unakumbuka ile habari ya mwana mpotevu katika Luka 15?
The Bible says when he came back to his senses,
Biblia inasema alipojitafakari akarudi katika hali yake ya uelewa,
he said, I am going back to my father's house.
akasema nitarudi nyumbani kwa baba yangu.
And when the father saw the son coming from afar,
Na baba alipomuona mwanaye akija akiwa angali mbali, Biblia inasema baba
the Bible says, the father ran to the son. Ran to the son.
alimkimbilia mwanaye.
The moment you turn your heart away from your sin back toward God,
Pale tu ambapo utauondoa moyo wako kwenye dhambi na ukaanza kumwelekea Mungu,
it's no longer your energy that will give you the steps necessary to get to where God is.
sio nguvu zako tena zitakazokupa nguvu ambayo ni muhimu ya kumwendea Mungu,
But the moment you show that repentant heart,
lakini mara tu utakapoonyesha ule moyo wa toba,
the grace and mercy of God,
ile rehema, neema na fadhili za Mungu, ngoja niiweke namna hii,
let me put it this way, a flood of the grace and mercy of God will overtake you suddenly
Mafuriko ya neema na rehema za Mungu yatakukamata
and lift you and carry you back into the presence of your Heavenly Father.
na yatakunyanyua na kukupeleka katika uwepo wa Mungu.
Because it's like the Father has always been waiting for you to come back to Him.
Kwa sababu ni kama Baba amekuwa mara zote akikusubiri urejee nyumbani.
He longs for you to come back.
Yeye anatamani kuona unarejea.
The story of the prodigal son portrays the heart of God.
Na ile habari ya mwana mpotevu inaonyesha moyo wa Mungu.
God moves toward those who move toward Him.
Mungu anawaendea wale ambao wanamwendea.
He closes the distance with redeeming love.
Yeye anaondoa ule umbali na ule upendo wake wa ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Draw near to God,
Mkaribie Mungu
and He will draw near to you.
na yeye atakukaribia.
Point number 5.
Na jambo la tano,
Preparing the heart for God's nearness.
kuandaa moyo wako kwa ajili ya ukaribu na Mungu.
How do you prepare your heart to be or come near to God?
Unaandaaje moyo wako ili kuwa karibu na Mungu?
There are two barriers James presents to us that we must deal with, we must remove.
Kuna vikwazo viwili ambavyo Yakobo anavyoleta kwetu ambavyo ni lazima tuviondoe.
Barrier number 1,
Kikwazo cha kwanza,
unclean hands.
mikono michafu.
He says, cleanse your hands.
Anasema isafisheni mikono yenu.
This phrase in the Bible, cleanse your hand,
Na kauli hii kwenye Biblia ya kusafisha mikono yenu
basically means deal with the problem of sin in your life.
ina maana kwamba shughulika na tatizo la dhambi katika maisha yako.
It is sin that breaks our fellowship with God.
Ni dhambi inayoharibu uhusiano wetu na Mungu.
It is sin that prevents us from coming into proximity with God.
Ni dhambi inayotuzuia sisi kuja katika ukaribu na Mungu.
So if you want to prepare your heart to draw near to God,
Kwa hiyo kama unataka kuandaa moyo wako ili umkaribie Mungu,
cleanse your hands.
isafishe mikono yako.
You must repent of your sins.
Ni lazima utubu dhambi zako.
Because, like I said, sin disconnects us from God.
Kwa sababu kama ambavyo nimesema, dhambi inatutenga na Mungu.
It dulls our spiritual sensitivity.
Inaharibu ile hali yetu ya kiroho
It disrupts our intimacy with God.
na inaharibu ule ukaribu wetu na Mungu,
It quenches spiritual fire within us.
na inazima ule moto wa kiroho ndani yetu,
It kills our spiritual vitality.
na inaua ule uhai wetu wa kiroho.
God will not respond and draw near to us unless our hands are cleansed of sin.
Mungu hatakuwa na ule mwitikio wa kutukaribia sisi mpaka pale ambapo tutakuwa tumesafisha mikono yetu.
The word is repentance.
Na neno ni toba.
We cannot walk with God if we are not repentant.
Huwezi kutembea na Mungu kama wewe sio mtu wa toba.
We cannot stay connected to God if we are not repentant.
Huwezi kuwa na muunganiko na Mungu kama huna moyo wa toba.
We cannot dwell in His proximity if we are not repentant.
Huwezi kukaa katika uwepo wake kama wewe sio mtu wa toba.
So if there is any sin in your life that you know of, repent.
Kwa hiyo kama kuna dhambi yote katika maisha yako ambayo unaijua, tubu.
So barrier number 1 that we must remove is sin,
Kwa hiyo kikwazo cha kwanza ambacho ni lazima tukiondoe ni dhambi,
so that we may come close to God.
ili tuweze kuja kumkaribia Mungu.
Barrier number 2,
Na kikwazo cha pili,
impure hearts. Impure hearts
moyo usio msafi
is a barrier.
ni kikwazo.
He says, purify your hearts.
Anasema takaseni mioyo yenu.
This means quit wavering between God and the world.
Na hiyo ikiwa na maana uache ile hali ya kukaa katikati huku Mungu huku dunia.
God is not happy when you give your loyalty to two competing masters, God and the world.
Mungu hafurahii pale ambapo maisha yako unayatoa nusu yako duniani, nusu yako kwa Mungu.
One foot in God,
Mguu mmoja kwa Mungu na mguu mwingine duniani.
one foot in the world. God does not want that heart.
Hapana, Mungu hataki moyo wa namna hiyo.
May He grant us the grace
Mungu atupe neema
to be fully devoted and committed to Him.
kwamba neema ya kutufanya tujitoe kwake 100%.
God wants our undivided loyalty, undivided devotion, undivided commitment.
Mungu anataka tuwe watu ambao hatujajigawanya gawanya, lakini tujitoe kwake kikamilifu.
He demands our total allegiance to Him.
Anataka sisi tujitoe kwake, tumtii yeye kikamilifu.
He doesn't want us to be double-minded.
Hataki tuwe watu wa nia mbili,
He wants us to be single-minded,
lakini anataka tuwe watu wa nia moja,
completely committed to Him.
tukiwa tumejitoa kwake 100%.
Friends, in every historic revival in the church,
Katika kila uamsho uliotokea katika kanisa,
always repentance precedes the outpouring of the Spirit.
mara zote toba ilitangulia ule mwagiko wa Roho Mtakatifu.
If we desire the fire of the Spirit in our lives, which is indicative of the presence of God,
Kama tunahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu,
we must prepare the altar.
ni lazima tuandae madhabahu,
And the altar is our hearts.
na madhabahu ni mioyo yetu.
Scripture is very clear about those who can ascend to the hill of the Lord and stand in his holy place.
Maandiko yako bayana sana kwa habari ya wale wanaoweza wakapanda wakakaa katika mlima wa Mungu mahali patakatifu.
The Bible says they must have clean hands and a pure heart,
Biblia inasema ni lazima wawe na mikono safi na mioyo safi,
according to Psalm 24 verses 3 and 4.
kwa mujibu wa Zaburi 24 mstari wa 23 na 24.
Prepare the altar,
Andaa madhabahu,
because God dwells in your heart,
kwa sababu Mungu anakaa katika moyo wako,
not in your mind,
sio katika fahamu zako,
not in your emotions, not in your possessions,
sio katika hisia zako, sio katika wingi wa vitu ulivyo navyo, sio katika majirani zako ujirani, sio katika ofisi yako.
not in your neighborhood, not in your office. He dwells within your heart.
Yeye anakaa ndani ya moyo wako.
So you must prepare your heart
Kwa hiyo ni lazima uandae moyo wako
to become a rightful dwelling place for God.
ili pawe mahali sahihi pa Mungu kukaa.
Elijah
Eliya
prepared the altar before the fire fell on Mount Carmel.
aliandaa madhabahu kabla ya moto kushuka katika ule mlima Karmel.
If we are to draw near to God, we must prepare our hearts in repentance.
Kama tunataka kumkaribia Mungu ni lazima tuandae mioyo yetu katika toba.
Quickly, let me mention to you, this is my point number 6.
Na hili ni jambo langu la sita nililete kwenu.
What happens when God draws near to us?
Ni jambo gani linalotokea pale Mungu anapotukaribia?
Number 1, his presence becomes tangible.
Jambo la kwanza ni kwamba ule uwepo wake unakuwa jambo la kuonekana.
Worship moves from formality to holy encounter.
Na kuabudu kunaondoka kutoka katika hali ya mazoea, lakini kuja katika hali ya kuuona ule utakatifu wa Mungu.
When God draws near, the atmosphere changes because the King is near.
Mungu anapokukaribia, hali ya mazingira pale inabadilika kwa sababu mfalme yupo.
You know, when God draws near to you, oftentimes we may not even need to pray for you to be healed because your sickness cannot dwell in the presence of God that is dwelling with you.
Unajua, Mungu anapokukaribia mara nyingi hatuhitaji hata kukuombea ili upone, kwa sababu magonjwa hayo hayawezi kustahimili ule uwepo wa Mungu uliopo na wewe.
Some of the needs in your life, you may not even need to fast and pray to have your needs met because the presence of the Lord with you will supply your needs.
Na mahitaji Mengine katika maisha yako huhitaji hata kufunga na kuomba ili uyapate, kwa sababu uwepo wa Mungu katika maisha yako unakupa hayo mahitaji.
When the presence of God walks with you on a daily basis,
Uwepo wa Mungu unapotembea na wewe siku zote,
things will just fall in place by themselves in your life.
mambo yatatokea tu yenyewe.
Wewe unabaki kushangaa shangaa tu.
And you will just remain getting surprised.
Hilo hata sikuomba,
I didn't even pray for this one.
lakini tazama limekuja ninalo.
But look, it has happened and I have it.
Yule hata sijamtafuta wala sijamuomba kitu,
I did not ask anything from that person.
lakini tazama amenipa.
But look, he or she has given me.
Hiyo promotion nilikuwa siitegemei,
I was not expecting this promotion, but I have got this promotion.
lakini tazama nimepata. Kwa nini?
Why?
Heaven is backing you up.
Kwa sababu mbingu ziko pamoja na wewe, zinaenda na wewe.
Because the king is walking with you.
Kwa sababu mfalme anatembea na wewe.
Na mchungaji wangu aliyenichunga Amerika alikuwa anapenda kusema seek the king
And my pastor who pastored me in America used to say, mtafute mfalme,
because where the king is
kwa sababu pale alipo mfalme,
are the benefits of the kingdom.
pale kuna zile faida zote za ufalme.
So instead of seeking the benefits of the kingdom, seek the king.
Kwa hiyo kuliko kutafuta zile faida za ufalme, mtafute mfalme mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tuna mfano kwenye Biblia.
And we have an example in the Bible.
Unajua ukiwa umekaa una hang around na king.
You see, when you are seated and you hang around with the king,
Kuna namna tu siku moja king anakutizama usoni anakuuliza, Elia, mbona leo huna furaha?
there is a way that one day the king will look at you and ask you, Elia, why are you not happy today?
Unahitaji nini?
What do you need?
Si mnamkumbuka Nehemia?
Don't you remember Nehemiah?
Ameleta kikombe cha mfalme kama kawaida.
He brought the cup of the king as normal,
But his face
lakini imani yake,
had dropped. Uso.
lakini uso wake ulikuwa umeshuka
Because of the news he heard about his homeland,
kwa sababu ya habari ambazo walikuwa wamezisikia za huko katika nchi yake,
that the walls of the holy city of Jerusalem were broken.
kwamba kuta za mji mtakatifu wa Yerusalemu zilikuwa zimevunjwa.
So Nehemiah was carrying a burden in his heart.
Kwa hiyo Nehemia alikuwa amebeba mzigo moyoni mwake,
And our face has a way of showing the heaviness of the burden within us.
na nyuso zetu zina namna ya kuonyesha ile hali ya mzigo ulioko katika mioyo yetu.
So he comes to the king and the king asks him, what is the matter?
Kwa hiyo anakuja kwa mfalme na mfalme anamuuliza tatizo ni nini?
Fursa ndio imeshajitokeza hivyo.
And that is how the opportunity has come.
Mfalme uishi milele.
Live forever, O king.
Kuta za mji wangu, kuta za mji wa Mungu wangu Jerusalem zimeanguka.
The walls of my city Jerusalem, the city of my God, have been fallen.
Oh, pole Nehemia.
Oh, very sorry, Nehemiah.
So what do you want?
Sasa unataka nini?
Oh king, live forever.
Oh, mfalme uishi milele.
Authorize, because you have the authority, that I be given a letter of transit,
Amuru, kwa sababu wewe unayo mamlaka, kwamba nipewe barua ya kuondoka,
that no one touches me on the way.
kwamba mtu yeyote njiani asiniguse, na ninahitaji mbao,
And I need timber. And I know there is the king's forest.
na ninajua kuna msitu wa mfalme.
Authorize that I be given to get whatever I want from the forest.
Amuru kwamba nipewe chochote ninachokihitaji kutoka katika msitu wa mfalme.
Imeisha hiyo.
That is over.
Mwambie jirani yako mtafute mfalme.
Just tell your neighbor, seek the king.
Kaa karibu na mfalme.
Stay close to the king.
Unajua wengine tunaomba mpaka tunakaukiwa koo na maombi ya Bwana nipe, Bwana nipe, Bwana nipe. Hebu badilisha hayo mambo, ambie Bwana nakuhitaji, Bwana nione, Bwana nivute karibu na wewe, Bwana naomba uwepo wako.
You see, sometimes we pray until the throat dries up. Just change and ask God to be close to you.
Hivi si unajua kwenye maisha yako ya imani, there are those moments you just know kwamba sasa hivi I am dwelling in the presence, in the sweetness of the presence of
I think in your life of faith, there are those moments that you are very sure that right now I am in the presence of God.
God. Ukijikuta hapo,
When you find yourself there,
achana na yale mambo ya Bwana nipe, Bwana nipe, Bwana. Anajua unahitaji.
stop those things of, oh, God give me, God give me this. God knows that you need.
Use that moment to fellowship with him,
Tumia muda huo kuwa katika ushirika na yeye.
to The heart of God with your worship.
Kumfurahisha moyo wa Mungu na ibada yako.
Mengine yatajipa yenyewe.
And the other things will automatically come into existence.
Seek God,
Mtafute Mungu,
not what God can give you.
sio kile ambacho Mungu anaweza kukupa.
Kuna watu wanatafuta kile atoacho Mungu, lakini hawana mpango na Mungu atoae.
There are those people who look for what God can provide, but they don't have time with God himself.
Huo ni ulanguzi wa kiroho.
That is a spiritual corruption.
Na wengi wetu hapa, we are guilty of spiritual racketeering.
Na wengine wetu hapa tuna hatia ya hali hiyo.
We want the benefits of the kingdom, but we have no time for the king.
Tunahitaji zile faida, matunda ya ufalme, lakini hatuna muda na mfalme.
Tuache uhuni huo.
Stop that.
Oh, my time. Twende tukimbie sasa. Tuko hapa tunaangalia ni nini kitatokea Mungu anapokukaribia.
We are looking at what will happen when God draws near to you.
Tumesema uwepo wake unakuwa dhahiri
I have said that his presence becomes manifest,
na ibada inageuka kutoka kuwa jambo la kawaida tu inakuwa ni jambo takatifu la kukutana na Mungu mwenyewe.
and the worship does not become a formality thing, but it's a holy encounter.
The second thing, chains are broken.
Na jambo la pili, minyororo inavunjwa.
For the Bible says, where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
Na Biblia inasema pale alipo Roho wa Bwana kuna uhuru.
Bondages that resisted human effort quickly yield in divine presence.
Na vile vifungo ambavyo vimemsumbua mwanadamu vinaitikia pale uwepo wa Bwana unapokuwapo.
Number three, hearts ignite with fresh passion.
Na jambo la tatu, mioyo inakuwa na ile hali ya
Kuhuishwa tena, kuhamasika tena.
kuhuishwa tena.
Cold faith cannot survive in the nearness of God.
Na
Imani baridi
imani baridi haiwezi kukaa pale ambapo Mungu yupo.
hata kidogo.
It's not possible.
Watu wanaokaaga mahali Mungu yupo, ukiwatizama sana kibinadamu, wanaonekana kama wako fyatu fyatu fulani hivi.
Those people who live with God, who stay where God is, if you look them in humanly terms, you see as if they are a little bit abnormal.
Because to them, nothing is normal.
Kwa sababu kwao hakuna kitu ambacho si cha kawaida.
You know, God, I believe God does not want us to live a normal life. God wants us to live a super normal life.
Mungu hataki sisi tuishi maisha haya ya kawaida kawaida tu, lakini anataka tuishi maisha ambayo sio ya kawaida kwa namna ya dunia hii.
Unajua kuishi maisha ya kawaida tu ni kwamba dunia yote inapolia na wewe ulie.
You see, living normal life is like when everybody is crying around, you also cry.
Hayo ndio maisha ya kawaida.
That is normal life.
Mungu anataka uishi maisha ambapo wakati kila mtu analia wewe unapeta.
But God wants you to live the kind of life where when everybody else is crying, you are pressing forward.
Wakati kila mtu anasema tumekaukiwa, tunapita jangwani kiuchumi, wewe ndio kwanza uko kwenye Gosheni yako.
When everybody is crying that we are in an economic crisis, that is the time you are in your Goshen.
You live supernaturally because you have a God who supplies your needs supernaturally.
Unaishi kwa namna isiyo kawaida ya kidunia hii kwa sababu unaye Mungu anayekupa mahitaji yako kwa namna isiyo ya kidunia hii.
Sijui ni namba ngapi hii, but direction becomes clear
Lakini pia ule mwelekeo unakuwa dhahiri katika maisha yako.
in your life. You don't make decisions bahatisha bahatisha. No, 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 no. God is not a God of confusion.
Hufanyi maamuzi kwa kubahatisha bahatisha, hapana.
You will have a clear mind.
Utakuwa na ufahamu bayana kabisa.
Utapanga mambo, yatapangika na yatatekelezeka na yataleta matunda.
You will plan things and they will be clear, they will be implemented and they will bear fruits.
Kwa sababu jamani, kuna kitu kinaitwaga kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Because there is something that is called to be led by the Holy Spirit.
Niliwapa ushuhuda hapa siku moja, nilikuwa nafanya mtihani wangu wa mwisho nikiwa college.
I once gave you a testimony here when I was doing my final exam at the college.
About a week or two before the final examinations, nikaugua malaria.
Wiki moja au mbili kabla ya mtihani huo nikawa nimeugua malaria.
I was admitted to hospital.
Nikalazwa hospitali.
I did not have time to prepare for the final exams.
Na nikawa sina muda tena wa kujiandaa kwa ajili ya mtihani huu wa mwisho.
But I was full of the Holy Spirit.
Lakini nilikuwa nimejaa Roho Mtakatifu.
I went back home at my brother's place
Nikarudi nyumbani, pale nyumbani kwa kaka yangu.
a day before the exam. It was a Sunday. The exams were to begin on Monday.
Ilikuwa ni siku moja kabla ya mtihani, siku ya Jumapili, na mtihani unaanza Jumatatu.
My brother suggested to me that I write a letter to the college to postpone the year so that I could do the exams the following year.
Kaka yangu akatoa ushauri kwamba niandike barua kule chuoni niahirishe mwaka ili nije nifanye mtihani ule mwaka unaofuata.
I said, no way. I'm not going to waste one year in my life.
Nikasema hapana, sitapoteza mwaka mmoja kwenye maisha yangu.
Nikasema, I remember reading somewhere in the Bible that God is a God that helps his people.
Nikasema ninakumbuka kwamba nilisoma mahali fulani kwenye Biblia kwamba Mungu ni Mungu anayesaidia watu wake.
Macho yalikuwa mazito na chloroquine, miaka ile dawa ya kutibu malaria chloroquine, unapona malaria lakini unabaki na ugonjwa wa maruerue machoni.
The eyes were heavy, you see, with the chloroquine tablets in those ears. You are okay, but the impact of the chloroquine is still linger in your eyes.
Nikapiga magoti usiku, niko nyumbani kwa brother wangu pale Kinondoni.
And I knelt down in the night at my brother's home.
Nikamwambia Mungu, I want to do my exams beginning tomorrow.
And I said, God, I want to do my exam kuanzia kesho.
I know I have had no time to read and prepare.
Ninajua sikuwa na muda wa kutosha kujiandaa.
I am going to sit at this table
Nitakaa katika meza hii na vitabu vyangu.
with my books. Please guide me to read only on the sections from which the exam comes so that I have the answer.
Bwana Mungu nisaidie, niongoze, nisome tu yale maeneo ambayo ndipo mtihani utakapotokea.
Now that demands a little craziness.
Sasa hiyo inahitaji kidogo akili yako isiwe kawaida kawaida.
But people who know their God can afford to be crazy and be seen with the world as though zimefyatuka.
Lakini watu ambao wanamfahamu Mungu wao wanajua namna ya kufanya na wanaweza wakaonekana na dunia kama vile hawako sawa.
Seriously, kaka yangu hakunielewa.
For sure, my brother did not understand me.
Nikamwambia tu niache, nachokuomba tu asubuhi tafadhali nipe lifti niwaishe pale chuoni.
I said, just leave me. The only thing I request from you, please, in the morning, take me to school.
I am flipping the pages of the book
Halafu sasa ninafungua zile kurasa za vitabu
on the subject that was to be done on that Monday.
ambazo ni somo lile ambalo lilikuwa linafanyika hiyo Jumatatu.
You just have a feeling. There are that ka feeling kale.
And then you just get this feeling.
Watu wa rohoni sijui mnanielewa eh? Kuna kale ka feeling tu naambiwa, hebu yaache macho yako yatulie kwenye ka section hii kwa muda.
The spiritual people, do you understand me? That kind of feeling. Let your eyes dwell on this section. Read here.
Una absorb everything.
And then unasoma kila kitu pale.
Alafu ni kama mkono unapelekwa tena, flip the pages, flip the pages.
And then it's like your hand is made to open other pages.
Hebu tulia hapa kidogo. Hebu tulia hapa kidogo.
And just take time here again.
Ikafika ile mahali nikawa na clearance ndani ya roho yangu.
And it came to a point. Then I had clearance moyoni mwangu
Nina maandalizi ya kutosha kufanya mtihani kesho.
that I have prepared myself enough to sit for the exam tomorrow.
I went to sleep.
Nikaenda kulala.
Jamani, hii sijahadithiwa, ni mambo yamenitokea mimi.
This is not something that was narrated to me. It's something that happened to me.
Naenda kwenye mtihani asubuhi.
Then I went to the exam in the morning.
My eyes are still heavy with the chloroquine effects.
Na macho yangu bado ni mazito, madhara ya chloroquine.
Mtihani ule ulikuwa na marks 60 maswali ya kujieleza na marks 40 maswali ya multiple choice.
And that exam had the 60 marks discussion questions and the 40 marks multiple choice questions.
Nasoma swali la kwanza.
Then I read the first question.
Jibu liko kwenye section ya kwanza niliyosoma usiku.
The answer is found in the first section that I read in the night.
Nikaandika kama vile sina akili, nikamaliza nikasema marks zangu zote ninazo hapa.
And I wrote, and I had all my marks there.
Naenda kwenye swali la pili.
I went to the second question.
Lipo nakumbuka.
I remember.
Ile kabisa nikaandika, nina uhakika 60 zangu ziko hapa tayari.
I wrote. And I wrote and I was very sure that my 60 marks are intact here.
Sasa zile za kuchagua si unajiongeza tu.
And the multiple choices, you just make use of your brain.
Nikajiongeza, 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 nina A yangu kwenye hilo somo.
A, D, I did that, and I got an A in that particular subject.
Nikaokoa kupoteza mwaka mzima wa maisha yangu kwa sababu nimetembea na Mungu.
And I couldn't waste The whole year of my life just because I walked with God.
Hivi kuna mtu ananielewa hapa?
Is there anybody who understands me here?
Chagua kutembea na Mungu.
Choose to walk with God.
Kuna shida zingine kwenye maisha yako zitakufa kifo cha mende.
There are other problems in your life that will just automatically disappear.
Hallelujah. Niruke vitu vingine nikupe point 4. How to live in continual nearness to God.
Namna gani ya kuishi katika ile hali ya ukaribu endelevu na Mungu.
Nita mention two without explaining them.
I'll just mention, sitaelezea.
Number one, cultivate a life of prayer.
Jambo la kwanza, kuwa na maisha ya maombi.
Number two, remain always full of the word.
Jambo la pili, mara zote uwe mtu ambaye umejaa neno.
Number three, walk in immediate obedience to God.
Na jambo la tatu, tembea katika utii kwa Mungu.
Number four, value corporate gathering.
Namba 4, thamini makusanyiko ya pamoja.
Hebrews 10:25, let us not neglect our meeting together.
Na Waebrania 10:25, wala tusidharau kule kukusanyika kwetu pamoja.
We encounter God oftentimes in fellowship with one another.
Tunakutana na Mungu mara nyingi pale ambapo tunakuwa na ushirika wa pamoja.
So let this be the cry of your heart.
Na hiki kiwe ndio kilio cha moyo wako.
Psalm 73:28 says, but as for me, it is good to draw near to God.
Zaburi ya 73:28 anasema, kwangu mimi ni vyema kumkaribia Mungu,
For in the presence of God is the fullness of joy.
kwa sababu katika uwepo wa Mungu hapo ndipo penye utimilifu wa furaha.
In a nutshell, this is my point.
Na kwa kifupi, point yangu ni hii.
In seeking to be connected to God,
Katika kutafuta kuwa na muunganiko na Mungu,
we must pursue the presence of God.
ni lazima tutafute uwepo wa Mungu
Diligently draw near to God.
kwa bidii kabisa, ukimwendea Mungu, ukimkaribia Mungu.
Alipo Mungu,
Where God is,
yote hupatikana,
all are available.
kwa sababu yeye
Because he is
ni yote katika yote.
all in all.
Kwa hiyo haitoshi tu kuimba muunganiko wa kiungu.
So it's not just enough to sing connection with God.
Lazima ufanye maazimio binafsi kutafuta kuwa karibu na huyu Mungu ambaye unataka uungane naye.
You must have deliberate effort to make sure that you are close to this God that you want to be connected to.
Nakumbuka,
And remember, where the king is,
alipo mfalme ndipo ulipo ufalme
it is where the kingdom is,
na mapochopocho na marupurupu yote ya ufalme.
and all the benefits of the kingdom.
Zaburi 24 inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Psalm 24 says, the world and all things in it belong to him.
Na hata wakaao ndani yake.
And even those that dwell in it.
Maana yake mimi nikichagua kukaa karibu na huyu Mungu
Meaning that if I choose to be close to this God,
ambaye dunia na vyote vijazavyo ni mali yake,
that the world and all things in it are his,
na hao watu wakaao ndani ya dunia hiyo ni mali yake,
and all people that dwell in it are his.
maana yake ni hii: napokaa karibu na yeye, vile vyote ninavyovihitaji ndani ya dunia hii
The meaning is this: when I'm close to him, everything that I need on this earth, I shall get them in him.
nitavipata ndani yake. Vile vyote ninavyotegemea watu wanifanyie,
All things that I expect people to do to me, of which all of them belong to the Lord, when I am close to him,
ambao wote hao ni mali ya Bwana, napokaa karibu naye, takapohitaji wafanye kile ninachotaka wanifanyie,
when I want them to do that which I want them to do,
atawaamuru wafanye,
he will command them to do.
kwa sababu niko karibu na yeye.
Because I am close to him.
Naomba tusimame tafadhali.
Let us be on our feet.
Tumeimba leo, alipo Yesu yote yanawezekana.
We have sung today that where Jesus is, all are possible.
When I stay close to him,
Ninapokaa karibu na yeye, all things are possible.
mambo yote yanawezekana. Naomba ufunike macho yako.
Just close your eyes.
Mahali pa kuanzia kuwa karibu na Mungu
The place to begin so that you are close to God
ni kuyatoa maisha yako kwa Yesu,
is to give your life to Jesus, to be the Lord and Savior of your life.
afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko hapa asubuhi ya leo hujaokoka, lakini unataka kuja karibu na huyu Mungu
If you are here this morning and you are not saved, but you want to come close to this God
mwenye mema yote unayohitaji,
who has all the good things that you want,
ningependa kuomba na wewe
I would like to pray with you to receive Jesus.
umpokee Yesu. While every eye is closed,
Kila jicho likiwa limefungwa,
I want to see your show of hand
nataka nione umenyanyua mkono wako
if your heart is willing to receive Jesus.
kama moyo wako uko tayari kumpokea Yesu.
Mimi niko tayari kuomba na wewe.
I am ready to pray with you.
Nyosha mkono kama unataka kuokoka.
Just raise up your hand if you want to get saved.
Asante, kuna mkono naona hapo mashemasi. Msaidieni huyo mtu wa Mungu aje hapa mbele niombe naye ampokee Yesu. Mwingine tafadhali, mkaribie Mungu naye atakukaribia.
Come close to God. Draw near to God.
Mwingine tafadhali, nyosha mkono hapo ulipo. Hili ni suala la maisha yako.
This is about your life. Just raise up your hand
Chukua tu hatua ya imani, njoo ungana na hawa watu wa Mungu ambao wamekuja hapa mbele. Njoo.
and take a step of faith. Come and join God's people who are already in front here.
Njoo. Mpe Yesu maisha yako. Mwingine tafadhali. Hebu funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninaitikia wito wako wa kuja karibu nawe kwa njia ya kukupa maisha yangu,
Kwa njia ya kukupa maisha yangu,
nikitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi
nikitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na wewe ni Mwokozi na ninakuhitaji.
na wewe ni Mwokozi na ninakuhitaji. Nachukua hatua ya kutubu siku ya leo
Nachukua hatua ya kutubu siku ya leo
na kuungama dhambi zangu zote.
na kuungama dhambi zangu zote.
Naomba unisamehe Bwana Yesu.
Naomba unisamehe Bwana.
Unioshe kwa damu yako
Unioshe kwa damu yako
iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu.
iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu.
Naomba unitakase na ufungua moyo wangu.
Naomba unitakase na ufungua moyo wangu.
Naomba uje uishi ndani mwangu kuanzia leo na kuendelea, na kufanyika Bwana na Mwokozi
Naomba uje uishi ndani mwangu kuanzia leo na kuendelea, na kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
wa maisha yangu. Nidumu daima kuwa karibu na wewe, ili niyafurahie maisha haya ulionipa
Nidumu daima kuwa karibu na wewe, ili niyafurahie maisha ulionipa kwa namna na jinsi unavyotoa.
kwa namna na jinsi unavyotoa. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia toba yangu na umenisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia huruma yangu na umenisamehe.
Ninaamini ya kwamba mimi leo nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa mwana wa Mungu.
Ninaamini ya kwamba mimi leo nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa mwana wa Mungu.
Ninakuahidi Bwana Yesu, sitarudi tena kwenye dhambi, bali kuanzia sasa na kuendelea nitaishi kwa ajili yako, nikutumikie wewe siku zote za uhai wangu.
Nakuahidi Bwana Yesu, sitarudi tena kwenye dhambi, bali kuanzia sasa na kuendelea nitaishi kwa ajili yako, nikutumikie wewe siku zote za uhai wangu.
Amen.